Huku, tumefunga huku, tumefanya mambo mengi hapa, hata wengine tumeweka kichwani, wengine tumefungia huku. Zinaitwaje? Hirizi. Haleluya. Saa hiyo tuko kanisani, ati tunasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata tukienda kwa kwaya tunaimbia Mungu vizuri sana na hirizi iko hapa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako okoka.
Okoka.
Haleluya.
Amina.
Wacha niseme kwa sababu mtumishi anaweza kuwa anaogopa kidogo kusema hiyo. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako toa hirizi zako.
Toa hirizi zako.
Hirizi si lazima zile ni za kufunga huku. Kuna zingine ukitoka kanisani usiku unaenda kwa mganga kumwambia kwamba kuna hivi na hivi mganga. Kwani mganga mkubwa ambaye ni Mungu yuko wapi? Haleluya.
Amen.
Hakuna mganga mkubwa kuliko Mungu. Haleluya. Na tukisimama vizuri kuomba, tusimame vizuri kuongea na Mungu wetu, hawa waganga ambao tunasema ni waganga wachawi watakufa.
Amina.
Haleluya. Mimi nawaambia kweli kwa sababu nimeona pale Mwakoro niko. Ni wengi hawataki huduma iendelee. Lakini yaendelea hivyo hivyo.
Amina.
Bwana asifiwe. Unaona mwalimu anakuja na kiboko anamwekea mtoto vizuri. Kidogo tu vile ambavyo siku hizi watoto hawachapi, si ndio? Basi pamefura. Na ni mwalimu tu ana maneno. Pamefura mpaka sasa ikawa ni police case. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kitu ya kawaida. Juzi Jumapili ndio tuliongea na mwalimu akaniambia kesho nakuhitaji tarehe 29 nakuhitaji hapo paredi. Unje kwa sababu ya PPI. Haleluya.
Amina.
Uchape neno tuone kama shule itakuwa vizuri, kwa sababu hata Mbesaro alikuwa anatusaidia sana, lakini sasa hii amestaafu kwa sababu tuko sisi peke yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wa Misri wanatamani ili neno saa hii kwa sababu ya kutuona tumesimama na Mungu wetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sitaki kuongea sana, Bwana awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Muongezee makofi.